Fungua nami kwa kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa 2. Ecclesiastes, Mhubiri, Kohelethu, yote hiyo ile inakufanana wewe, ndio unajua ile inakufanana kulingana na Biblia yako. 5 mstari wa 2. Na ninataka ujue huu ni ujumbe ambao Mungu aliniwekea. Nilikuwa ninataka ku step down nipeane mtu mwingine ahubiri, lakini akaniwekea huu ujumbe, ikabidi sasa lazima nisimame tuongee kuhusu mstari wa 2.
Tusome. Tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria, na ndũgetĩkĩrie ngoro yaku ĩhiũhe kuuga ũndũ mbere ya Ngai, tondũ Ngai arĩ igũrũ, nowe ũrĩ thĩ, tondũ ũcio nĩwagĩrĩirwo nĩ kũnyihia ciugo ciaku. Tuendelee.
Namba 4.
Mstari wa 4. Rĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai, ndũkanahũthĩrĩrie kũwĩhingia, nĩ ũndũ we ndakenagio nĩ irimũ. Hingia mwĩhĩtwa waku. Nĩ kaba ũtige kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta na ũkaaga kwĩhingia. Ndũkanareke kanua gaku gatũme mwĩrĩ waku wĩhie, ona ndũkanoigĩre mbere ya Ngai mbere ya mũraika atĩ uge waku no ihĩtia. Kaĩ Ngai angĩkĩrakario nĩ uge waku nĩ ũndũ kĩ, na athũkie wĩra wa moko maku? Na rĩrĩ, we wĩtigĩre Ngai, nĩ ũndũ iroto na ndeto nyingĩ nĩ cia tũhũ. Ũngĩona atĩa?
Mpaka 6.
Tufikishe hapo.
Amen.
Tubarikiwe.
Wacheni tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru ni kwa sababu wewe ni Bwana. Nena nasi na unene na maisha yetu. Nena na roho zetu Jehova, tukakusikie. Mungu Baba, nitumie kama chombo, neno lako likasikike. Nashika maroho yote ya kupingana na neno lako. Wacha Mungu Baba tukakuone. Fungua watu wako, tuondolee roho ya ugumu na uzito, roho ya kusinzia, roho ya kusikia hatutaki chochote, utuondolee. Utubariki tukuone. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu nadhiri ama vow. Na tunataka tuone kwanza nadhiri ni nini? Nadhiri ni kuapa mbele ya Mungu ya kwamba kuna jambo utamfanyia. Amen. Ama kusema kitu mbele ya Mungu, ama ni kuahidi Mungu vile utamfanyia bila ya kusukumwa. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Neno la Mungu limetuambia usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe wa haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeambiwa ya kwamba usiseme maneno mbele ya Mungu na hayo maneno umenena hakika hautayatimiza. Amen. Ni kwa sababu Mungu anafanya kazi katika nadhiri. Bwana agocwo. Mungu hufanya kazi katika nadhiri. Ĩno ũcio ũngĩ Ngai nĩarutaga wĩra na mwĩhĩtwa. Wakati ule umeapa kitu, wakati ule umesema kitu mbele ya Mungu, Mungu hutumia hiyo nadhiri kukuokoa ama kutimiza lile jambo ambalo mmeagana. Haleluya.
Imefika 28 kuanzia mstari wa 20 na wa 21, tuone vile iko.
Ningĩ Jakubu akĩĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, Ngai angĩikara hamwe na niĩ, o na amenyerere njĩra-inĩ ĩno ngũthiĩra, na ahe irio cia kũrĩa o na nguo cia kwĩhumba, nĩguo ngacoka nyũmba ya baba na thayũ-rĩ, Jehova nĩagatuĩka Ngai wakwa.
Nami 21.
Narĩo ihiga rĩrĩ o rĩrĩ ndarũgamia haha ta gĩtugĩ rĩtuĩke nyũmba ya Ngai.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo itakuwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Nisalimie hivi nikwambie, Yakobo akaweka nadhiri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia Mungu, nikienda katika hii njia ninaenenda, kwa sababu Yakobo ilikuwa ni wakati alikuwa ameangaziwa na jua, na jua lilikuwa limekuwa kali sana kwake, na pale alikuwa amelala, akaona malaika wakipanda wakishuka, na katika pale aliona, akawekea Mungu nadhiri ya kwamba nikienda na nirudi nitakuwa ninatoa sehemu ya 10 ya yale mali umenipatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie hivi, kusema kitu mbele ya Bwana inakuwa ni rahisi sana. Amen. Ngai witũ anenehe. Kusema kitu mbele ya Mungu hiyo inakuwaga jambo rahisi. Amen. Lakini kule kutimiza ndio kuna kuwaga na uzito na ugumu. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, unaweza weka nadhiri mbele ya Mungu alafu usahau. Na inaweza kuwa hiyo nadhiri umeweka ni kidogo sana. Na Mungu hajalishi. Mungu hajalishi na kitu kidogo ama kikubwa kile unaweza sema na mdomo wako. Amen. Na yeye mwenyewe hajakuuliza. Wewe mwenyewe ndio umetoa hiyo kinywa na umemwambia. Na hajalishi na kama ni kikubwa ama ni kidogo, lakini anajalishwa na kama unatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine akanikujia pale kwa huduma, akaniambia kitu rahisi sana, ati mimi mchungaji nataka hivi. Ndio andũ manjĩraga na matimenyaga Ngai nĩaraigua. Amen. Akaniambia ninataka ile maji unakunywaga niwe ninanunua, na kila Friday nitakuwa ninaleta 200. 200 si mingi. Amen. Ngai anenehe. 200 si mingi kulete, lakini ole wako siku ile hautalete. Hapo ndio vita yako na Mungu itaanza. Maana mchungaji hakuwa na shida, hata Mungu hakuwa na shida, wewe ndio umeleta maneno. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie wĩmenyerere. Ũmwĩre menyerere. Bwana Yesu asifiwe. Usitoe sauti kumwambia Mungu kile kitu ambacho unajua hautafanya, kwa sababu hiyo ni vita umeitisha kutoka kwa Mungu. Amen.
Bantu.
Bwana Yesu asifiwe. Usiambie Mungu kile kitu ambacho hautafanya, kwa sababu tayari utakuwa umejiitishia vita kutoka kwake. Amen. Mungu anatakaga hivi, kile umemwambia kikuwe kikubwa ama kidogo, uhakikishe Sikia, hebu tusome hapo 5 mstari wa 4.
Rĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai,
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri
ndũkanahũthĩrĩrie kũhingia, nĩ ũndũ we ndakenagio nĩ irimũ.
usikawie kuondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoweka nadhiri. Bwana ni agocwo. Ukiweka nadhiri mbele ya Mungu usikose kuitimiza, kwa sababu Mungu hafurahishwi na wale watu ambao humwambilia mambo alafu wanarudi wanaondokea. Amen. Amen. Ni afadhali namba 5 usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe.
Nĩ kaba ũtige kwĩhĩta
Nĩ kaba ũtige kwĩhĩta, ndwĩre ũcio ũngĩ, nĩ kaba ũtige kwĩhĩta
gũkĩra kwĩhĩta.
gũkĩra kwĩhĩta na kwaga kũhingia. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali usiweke nadhiri kuliko kuweka nadhiri na kukosa kutimiza. Amen. Ngai anenehe.
Amen.
Ngai anenehe.
Amen.
Ngai anenehe.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Psalms utaenda kusomea nyumbani 66 verse 13 and 14. Utaona wakati ulifika Daudi akaenda nyumbani mwa Bwana akasema, nimekuja kwa sababu nilikuwa ndani ya vita, na katika hizo vita umenipigania, nami nimekuja kufanya kama nilivyokuahidi wakati ule nilikuwa ndani ya vita. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Jehova, ukinipigania hii vita nitakushukuru. Ũcio nĩ mwĩhĩtwa kana ti mwĩhĩtwa? Mwathani agocwo. Alafu unapotimiziwa unasahau. Mungu atakaa akikudaisha ile shukurani ulimwahidi. Haleluya. Amen. Mungu Baba, nikipewa mali nyingi, ukinipatia mali nyingi, nitasaidia wale ambao hawana. Wacha mali ikuje, wale hawana wanakuja. Si mliahidiana? Amen. Amen. Auga amen. Tiko na tigo kuboeka. Bwana ni agocwo. Mungu ukinibariki na mali nyingi, nitasaidia wale hawana. Ngai aka make sure ni akuhe. Mungu ana make sure amekupatia hiyo mali. Baada ya hapo unaona shosho na kiondo kwako. Hadi bitere kamba ture ukarigwo cũcũ ũyũ anyuma kũ na aingĩrĩra kũ. Ndĩtuorerire Ngai akũhe indo nĩ ũrĩteithagia arĩa matarĩ. Amen. Ngai anenehe. Ngai atũgĩre. Afadhali kukosa kuweka nadhiri kuliko kuweka na kukosa kuiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kujaribu Mungu na vinywa vyetu. Ni kwa sababu katika vinywa vyetu vitatuletea vita. Mwathani agocwo. Ile cio nginya ũkũũrwo. Nĩ kwĩrĩra Ngai kĩndũ hata. Mwathani agocwo. Niĩ ndĩ waku Ngai tene na tene. Ĩtiguo tũhoyaga tũkauga. Andũ njĩre ĩ. Awa mangĩ ndũnjarĩrie uge ĩ. Si ndio tunasemanga? Mungu mimi ni wako milele na milele. Wacha vita ikuje. Anjie gũcoka tu. Hĩndĩ ĩyo wathi kũ? Wĩ wao hĩndĩ ĩyo. Sasa hiyo umeanza kurudi nyuma. Wewe ni wa nani? Yeah? Wewe hĩndĩ ĩyo wĩ wao? Mwathani agocwo. Ngai nĩngũtũũra ngwendete. Reke nyũmba ĩhingwo, ũinũke ũguo mũthĩ na nĩ twerwo atĩ itu nĩ rĩahingũrwo. Ũtũngwo nĩ kuburi. Ũkanjia kuga kauma kwĩ kĩhingo. Hau hena na wendo. Andũ njarĩrie, hena wendo. Mwathani agocwo.
Ambia mwenzako, chunga maneno yako na usimjaribu muumba wako, kwa sababu ukimjaribu sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wacha uone hatari za kuweka nadhiri, na tutaisoma hapo verse 4. Verse 6. Wacha tuone hatari ya kuweka nadhiri kwa Mungu na kukosa kutimiza. Inasema hivi: usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Mwathani agocwo.
Ndũkanareke kanua gaku gatũme mwĩrĩ waku wĩhie, o na ndũkanoigĩre mbere ya mũraika atĩ uuge waku no ihĩtia. Kaĩ Ngai angĩkĩrakario nĩ uuge waku nĩ ũndũ kĩ, na athũkie wĩra wa moko maku?
Na aharibu kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule maandiko imetuambia hivi: usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, kwa sababu kinywa chako kinaweza fanya mwili wako ufanye dhambi. Amen. Kwa sababu ya nini? Ni kinywa kilinena nitafanya. Kwa hivyo ni kinywa kitafanya huu mwili ingine ukuwe ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeambiwa wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akaukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Bwana ni agocwo. Na ndũkaugĩre ũndũ mbere ya mũraika. Amen. Ngai agocwo. Ĩyo mũriganĩtie. Na ndũkaugĩre ũndũ mbere ya mũraika. Kwa wale hawasikii Kikuyu tunasema na usiseme jambo mbele ya malaika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukivunja nadhiri yako na Mungu, vile Mungu anafanyaga ni kuharibu kazi ya mikono yako. Amen. Hivyo ni kumaanisha nini? Anaharibu njia zako za mapato. Unakosa chochote, unafanya kazi hauoni kitu, unapata pesa mingi lakini zinaenda tu kwa sababu kitu moja, kuna nadhiri uliweka lakini haukuitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Ngai anenehe. Njĩra ameni. Ninasikia watu wakiuliza nani wameweka nadhiri, ni wewe. Amen. Ukiweka nadhiri, ukisoma kitabu cha Hesabu 30 mstari wa kwanza hadi wa 4, utaenda kusomea nyumbani. Ukiweka nadhiri utafanya exactly vile ulisema, hautabadilisha. Bwana ni agocwo. Ngai anenehe. Hebu tusomee hapo Buku rĩa Ndari 30, kitabu cha Hesabu 30, wacha tusomewe hapo. Hesabu 30 1 to 4.
Ningĩ Musa akĩarĩria atongoria a
Kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuwaambia neno hili.
Ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa Jehova athanĩte
Neno hili ndilo aliloagiza Bwana.
hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũrũme ekwĩhĩta mwĩhĩtwa ũkoniĩ Jehova,
Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo,
kana akehĩta mwĩhĩtwa wa kwĩhinga mũhingo, ndagacoka kuugũkwo ũguo augĩte.
Asilitague neno Kinywani wake. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ngai agocwo. Vile unaambia Mungu hivyo ndivyo utafanya. Mwathani agocwo. Hautabadilisha. Hautabadilisha, utasema te niliambia Mungu nitaishi ndani yake. Uge tena sasa wacha nibadilishe, sio kuishi ndani yake, nilisema nitakaa kwake. Ũgũikara thĩinĩ wake, kwa sababu kukaa kwa Mungu na kukaa ndani yake hiyo ni mambo mawili tofauti. Amen. Kwa sababu kukaa ndani ya Mungu ni kufanya vile Mungu anataka, na kukaa kwake, unaweza kaa kwake na usifanye kitu. Mwathani agocwo. Ngai witũ agocwo. Hautabadilisha, hautabadilisha vile ulisema, hautabadilisha kile ulimwahidi Mungu. Utafanya exactly vile ulisema mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usicheze na nadhiri yote ambayo uliwaiweka kwa Mungu, maana Mungu habadiliki. Mwathani agocwo. Wale wanaweka nadhiri ya ndoa, na nĩndakwĩrĩra atĩ nĩndĩkwendaga hĩndĩ ciothe, ti rĩmwe na rĩmwe. Mwathani agocwo. Na nĩndakũhe indo ciakwa ona niĩ mwene, no ũngĩkora igana rĩtarĩ ho nĩ ũkũigua kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. No nĩamwĩrire na nĩndakwĩrĩra atĩ nĩndĩkwendaga, no hĩndĩ ĩmwe ndarenda gũtwarana nawe, hĩndĩ ĩyo nadhiri ĩku. Mwathani agocwo. Uliza mwenzako, umeweka nadhiri ya ndoa? Andũ mũrie, na wale hawajaweka tuko hapa na kuhani yako na certificate ziko, munione kando. Niĩ ndĩmũrehe haha mbere ya mũraika, mwĩrane na nĩtũkwendana rĩu tene na tene, nĩgetha ndio mkivunja ndoa mimi sitaulizwa. Amen. Ngai anenehe. Watu waache kuvunja nadhiri za ndoa. Mali yako ni yako na bwana yako. Ĩyo cio indo ciaku nĩ ciaku na mũndũ waku. Rĩu nĩkĩ twĩkĩraga mĩhaka? Ndũgakore arutĩte matano. Mwathani agocwo. Na nĩndakwenda na indo ciakwa, Pastor Wachira. Nena wa mũco harĩo na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ. Ngai anenehe. Atĩ na tũgatigithanio nĩ gĩ arabu wa mũco akire ũguo ecirie nĩ ngũbanga indo ũnjĩre nĩ kwarata nake Njogobu ũkũ, kwa sababu kuna mbingu ya mai. Tupigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Tuangalie nadhiri za ndoa ndio tusimame na uende urudie, eka hiyo kamba tena uone ilianzaje. Unajua hapa watu wanakuanga wamechanganyikiwa vichwa. Enda uweke hiyo kamba tena usikie. Mwathani agocwo. Niĩ mĩrĩ nĩndĩkwendaga we Mbicũ. Si ndio tunasemaga? Ni uongo? Hivyo unasema unaweka, unasema mbele ya malaika na usigairi lile neno, maana haiwezi likabadilika. Hivyo ulisema ni ukweli, na nĩndĩkwendaga na indo ciakwa na mwĩrĩ wa na mahinda ma na nĩndakwĩrĩra atĩ no gĩkuũ. Andũ arĩa mekĩte ũhiki mena thĩna, ona arĩa matekĩte me kanitha ũyũ mena thĩna. Bwana Yesu asifiwe. Nadhiri ya maisha yako saida ulikuwa umefinywa. Ngai nĩngũtũũra gwaku, nitaishi kwako Mungu, nitakutumikia Sitabadilika. Lazima uangalie zile nadhiri zote unaweka ni kwa ajili ya maisha yako, hasa katika maombi, ama sio kwa maombi. Hata wakati mwingine unaambia Bwana, nakwambia hivi, Jehova, hii vita ikiniondokea nitakufanyia jambo. Hiyo vita ikiondoka ukose kufanya jambo, umefutwa na Mungu na kuna mambo yako itaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweka nadhiri za utumishi. Bwana agocwo. Ngai anene. Tanjũria ũrĩa kwĩragwo. Nĩwetĩkĩra gũtungatĩra Ngai na ngoro yaku yothe? Wakang'ang'a. Ĩĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte. Koguo rĩmwe rĩrĩa ngoro ĩthamĩte mwĩrĩ ũgatigwo gũkũ, hau nĩ unavuja unavuja. Unajua roho inahamaga, mwili unaachwa. Kwanza ukihubiri saa 8 watu walihama. Rĩu manjire gwĩka mathabu ma rũciũ, rũciũ ngokĩra 11 na mũndũ twĩna ndirũ nake. Nawe ũtinde ũkĩaria ũhoro wa nadhiri. Ũkerwo wĩharakĩria makĩroraga ithaa. Ongorwo nĩ tica akaiga rũciũ ngakinya thukuru tene nĩgetha ciana iria igacererwo. Kwanza icio ndĩrona hau imenyerete gũcerangĩrwo. Sasa mwili ilihama, roho ilihama, lakini mwili iko wapi? Lakini tuliuliza, utatumikia Mungu na roho yako yote? Ndio, unasema ndio mbele ya malaika na makuhani waliokuwa wamejaa hapo. Amen. Utavumilia yale utaona ya kunenwa, ya kuingiliwa. Reke andũ magerie gũkũingĩrĩra uge kanitha ũcio ĩgũthama. Mwathani agocwo. Niĩ ndingĩikara kũu makĩnjĩra ũguo. Ũthikũ nadhiri imekufunga. Mwathani agocwo. Ĩra mwenzako nadhiri imekufunga. Ĩ tarĩa makũraga makanjia mamu ngũtũra ngwendete. Na rĩmwe ũkaigua kũmena. Mwathani agocwo. Hiyo si nadhiri. Atũtiarie ma Pastor Irene. Ũnjĩre nĩ gũtũra ũnyendete ĩyo ti nadhiri. Si ni nadhiri? Kĩũndũ gĩgoka ũguo ũkaigua wandora ũguo ũkauga we tiga itangĩkũgũtha ikobi. Ũkandora ũguo ũkaiga no ngũgũthe niĩ ũguo ĩndĩ tiga ũguo ũranyona. Ĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ no kũnegena aranegena. Nĩ kũrĩ andũ maragĩria na gũkũ rungu rĩrĩa ũrahunjia. He handũ hangĩ harandĩkĩtwo mabundi rĩ, bundi ũcio ũmwe rĩ anegenagĩra na gũkũ rungu. Nĩtũcerithĩirie. Ũkarigwo nũ ũraria. Ukiangalia watu wote wako sawa. Sasa hujui ni nani anaongea, kumbe ni wewe. Ararĩrio na gũkũ rungu. Akaiga tũkĩongererwo kawĩra kau gaku. Sasa unaangalia watu unaona watu wote wako sawa, na nĩ kũraria. Mwathani agocwo. Na andũ acio kwarĩria na gũkũ rungu manĩoru wale watu wanaongea na huku chini. Ũgũtigwo ũrorete ũũ, haujui ni nani anaongea, lakini watu wanaongea. Hata tukiwa kwa mkutano hawezi simama hivi aseme nimesema, utasikia na huku No nĩ kwario, no ndũnamenya nũ waria. Mwathani agocwo. Ile nadhiri tumeweka ya utumishi, Mungu anataka tuilinde, ndio tusiharibiwe kazi ya mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hatari ni moja moja moja. Ukiweka nadhiri kwa Mungu, arũgama my brother ũgeithie andũ ũguo, nĩũririkanaga nĩwaitĩrĩirio maguta hĩndĩ ĩmwe? Arũgama ũgeithie andũ ũguo. Unakumbuka ile nadhiri uliweka? Sasa inauhishwa upya. Kumbukaga wewe ni mtumishi, wewe umemwagiliwa mafuta. Haleluya. Katika zile nadhiri tumeweka, Mungu anataka tuzilinde na tusifanye mambo kama tunamjaribu. Mungu, ukiniondolea hii vita, nitaishi nikikutukuza. Kwa hivyo hata uwe Vile ulimwambia Mungu, hivyo ndivyo utafanya na hautabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Alinituma nije nikwambie, usiweke nadhiri alafu ukose kuiondoa, alafu ukose kutimiza, kwa sababu atakasirika, aharibu kazi ya mikono yetu. Kwa hivyo tujilinde sisi wote ambao tumeweka nadhiri kwa Mungu. Kaa ukikumbuka yale mambo umemwahidia Bwana, na ukiyakumbuka hakika utaona wema. Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu yako.